Tuko na mshiriki namba 4 hapa kwenye BSS season ya 14 hapa New City Pub and Lounge. Tutaenda kuzungumza naye machache. Nakuaje mzee?
Ya, safi safi.
Wanakuita nani hapa?
Wananiita Neliboy au Nelson Geoffrey hapa. Natokea pande za Sai Mbeya pale.
Vipi mzee, umejiandaaje na mchuano?
Nimejiandaa poa kwa sababu yani ni kitu ambacho ninakipenda, mziki naupenda, nimejiandaa poa na nimejiandaa yani kufanya kitu kizuri, watafurahia watazamaji.
Okay, mziki ni kipaji ambacho ulizaliwa nacho au ulijifunza kutoka labda kwenye tuitions mbalimbali, shule mbalimbali za muziki?
Mimi hapa ni kipaji ambacho nimezaliwa nacho yani. Mama yangu anaimba, baba yangu anaimba, mimi ninaimba, wadogo zangu wanaimba pia. Kwa nikimchukua hata Dogo Janja tuende nao studio tunafanya kitu tunaimba baridi. Inakuwa hivyo imepita.
Okay. Unafikiri kipi kimekusukuma mpaka kuja kujaribu bahati yako kwenye hii BSS ya season ya 14?
Kwa sababu napenda mziki na pia napenda yani niwape wa Tanzania kitu bora zaidi. Maanake naangalia kutoka kwa kina kaka zetu Diamond, Rayvanny, sijui Lavalava nani, wanafanya vitu vizuri. Kwa na sisi hapa huku chini tunajitahidi sana, tunafanya mziki poa ili watu waje kuja kujua Nelly Boy anafanya kitu fulani na fulani. Ndivyo yani, ndio maana sisi tumekuja kujaribu ili angalau tupate nafasi kwa ndugu zetu wa Bongo Star Search ambao tukifanya vizuri watatuwezesha sisi hapa kuonekana pia na jamii. Maanake tupo mtaani, tukionekana na jamii tutatambulika nini kwamba Nelly Boy ana kitu fulani na fulani. Kwa hiyo itanisaidia mimi hapa kuwa katika level fulani ya kimuziki. Ndio maana nimefunga safari kutoka Sai hadi hapa New City Pub and Lodge.
Okay, utaimba nyimbo za nani?
Mimi naimba ya Otile Brown. Yeah.
Kwa nini labda Otile Brown na sio labda Diamond, Harmonize, Rayvanny?
Kwa sababu yani Otile Brown nimeichagua hiyo nyimbo ya Otile Brown kwa sababu yani ni nyimbo ambayo yani kwanza ina arrangement of yani vocal yake imekaa vizuri, arrangement yake yani system ya vocal imekaa vizuri sana, ndio maana nimeitumia ile pale nyimbo. Kuna wengine yani kuna nyimbo kama hizo ya Otile Brown, sijui ya nani wanaita achana na mabantu, watu wa Kenya wale wanaita vijana barubaru, Sauti Sol, ndio nyimbo ambazo zinafanya yani kwanza sauti iwe nzuri na uimbe usikilizwe na watu upendwe. Ndivyo. Hata nyimbo za dini pia kama umeisha tuona hapa tunafanya tunaimba, ndio.
Una pale kuna majaji wengi sana, kuna kina Salam Jabir, kuna Master J. Jaji gani pale unamuogopa kabisa ukasema da, huyu akizungumza kitu inakuwaga mbaya?
Mi niseme ukweli, kwa mimi nilipojipanga kutoka huko nimekuja hapa, simuogopi mtu yoyote. Nafika kufanya kitu kile ambacho Mungu ambaye aniongoza kutoka kule tangu ni mazoezi yangu ya nyuma nimefanya, nafika hadi pale stejini, nitamuona awe Madam Rita awe nani nani nani. Wale ni kama binadamu wenzangu pia, wana maamuzi, wana akili. Umeona? Wale ni binadamu wenzangu, wana akili, wana maamuzi. Kwa kama akili yao itawatuma mimi nimeimba vizuri, alafu akili yao ikawatuma kwamba udogo hajui, ni akili zao. Umeona? Sio Mungu wale. Mi bali ila mimi nitaenda kufanya kitu kizuri na tutaangalia wenyewe watasema nini. Maanake wale ni binadamu, wanajua kitu kizuri na kibaya, si ndivyo? Hadi mtoto mdogo anajua huu ni moto nisiushike, si ndivyo? Ndo hapa hata majaji hivyo hivyo, ukitoa kitu kizuri wanakusupport, waweza wakakuacha. Sasa kuna mtu atakurekebisha kwamba stejini ukae hivi na hivi na hivi, lakini si umetoa kitu kizuri. Ukitoa kitu kibaya ana nani? Maanake kibaya kinasikika, kizuri kinavutia. Ndio, yani ukisikia kibaya lazima utakeleka mwenyewe, umeona? Ila ukisikia kizuri lazima utanipa point hivyo. Ndio hivyo tumejiandaa hivyo na wanangu hapa tumejiandaa, mwanangu gitaa hapa, yani tupo hivyo.
Kumi.
Naam, naam. Sahihi.
BSS ya mwaka huu unaionaje?
Naiona vizuri kwa sababu inatufanya vijana tuendelee kupambana. Yeah.
Au sio? Wanakuita nani?
Mi kwa jina nilozaliwa Paul Richard, ila wengi wananijua kwa jina la Ali, wengine Kenny. Kule nafanya na huku najaribu, yaani nimekuja kufanya niwaonyeshe kama na mimi nimo katika wale waliomo. Yeah.
Una kipaji kingine tofauti na kuimba?
Na act. Yeah.
Movie au comedy?
Movie.
Okay, kati ya wale majudges kina Madam Rita, kina Amina Ali, kina Master J, nani unamwogopa pale ambapo akisema neno unakuwa unaogopa hapa nitatoboa kweli?
Kabla sijalijibia, kuna movie niliangaliaga. Ilikuwa ya Korea. Kuna mdada naye alikuwa anaogopa kwenda mahakamani kumshtaki mtu mwenye hela. Mama yake akamwambia, unamuogopa kwani yule ingii chooni?
Kama anaingia chooni basi na yule ni binadamu, hataki kuogopwa. Kwa hiyo mimi siwaogopi na sijui nini wanachokitaji, ila mimi naenda kuonyesha kile ambacho nilicho nacho. Naenda kupambana jinsi ya kadri ya uwezo wangu. Yeah.
Msanii yote mkubwa ambaye maybe alikuinspire kuingia kwenye muziki yupo au ni wewe tu bana ilitokea from the heart ukaanza?
Amna, mimi nakipenda mwenyewe. Hamna aliye ni command wala kuniforce. Nakipenda mwenyewe na kuna wakubwa ma legend waliotangulia na wakubali tu, yani ndo maana naamua kufanya muziki.
Wote? Baba Levo.
Chao huyo.
Hapana, hawezi kukuinspire cha.
Hamna, ni chao huyo. Yeah, sahihi.